Matokeo ni jambo la kawaida kwa sababu mimi mpaka sasa hivi mimi ni bingwa, sina cha kupoteza na pointi 68. Mwenzangu ana pointi 63. Leo nitashindana na mtoto mdogo huyu. Mimi kama nataka mtangazaji uniulize kwenye mechi ya Rivers kwamba kwa nini nitapoteza. Lakini kwa Simba mimi hao kama nimeona kama ndondokea niwape na wenyewe. Msimbazi wao sasa mpaka ikalika ningewafunga tena leo.
Mlijiamini nyie bwana, mashabiki wa Yanga, pengine ndio ikapelekea hichi kilichotokea.
Hatujaamini. Kaa ukumbuke baada ya siku tatu kabla ya mechi mashabiki wa Simba ndio walikuwa wanaongea mpaka media kwenye mitandao mpaka viongozi wao kama wanachukua kombe leo. Ndio wale walivyoshangilia kama wanachukua kombe, lakini sisi tulikuwa hatuna wasiwasi, hatuna homa. Sisi hapa tuna uhakika kombe tushachukua. Simba na pointi 63, leo sisi tuna pointi 68. Sasa tunapoteza nini?
Kwa hiyo hamna wa kumlaumu nyinyi.
Hatuna hata kumlaumu sisi wachezaji wangu wa Yanga. Nachowaambia watembee kifua mbele pamoja na mashabiki wa Yanga. Sisi tupo kifua mbele. Au kuna mshabiki yote wa Yanga umemhoji labda kalalamikia kikosi timu yake? Hamna mchezaji, hamna kiongozi, hamna hata mshabiki yoyote aliolalamikia. Refa.